Mtazamaji wa SQF TV, kama unavyojua tuko hapa visiwani Zanzibar mjini Unguja, sehemu ambapo kunapatikana hospitali ya Mnazi Mmoja, hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, sehemu ambapo shirika la The Same Qualities Foundation lenye maskani yake jijini Arusha wameweka kambi hapa ya takribani wiki nzima ili kutoa huduma ya upasuaji wa mdomo sungura kwa watoto na watu wazima, ama kwa lugha nyingine unaweza kusema mdomo wazi. Ikiwa ni siku ya 4 hivi sasa, zoezi hili likiwa linaendelea kwa uzuri kabisa katika hospitali hii ya rufaa. Timu za madaktari zimekuwa zikifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanakamilisha zoezi hili, na moja kati ya timu ya madaktari ambayo inafanya kazi hiyo katika chumba cha upasuaji ni timu ya madaktari wa usingizi. Leo SQF TV inapiga story na madaktari wa usingizi ili kuweza kufahamu kile ambacho wao wanafanya na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa timu yao katika kufanikisha zoezi hili la upasuaji wa mdomo wazi almaarufu mdomo sungura.
Naweza nikaelezea kidogo kuhusu hii kambi yetu ya kuweza kuwahudumia watoto wenye midomo sungura kuanzia siku ya kwanza ambayo tumeanza kambi hii mpaka hii siku ya leo ya tatu. Kusema la ukweli, kuanzia siku ya kwanza tulianza na watoto 6 ambao wenye midomo hiyo sungura, wakiwemo watoto kuanzia mwezi mmoja, miezi 7, miezi 6 mpaka miaka 3. Na tunashukuru kiukweli tumefanya zoezi letu vizuri, though kumetokezea na challenge ambazo ni za kawaida katika kufanya hizi huduma zetu za kulaza watoto na kuamsha. Lazima kutakuwa na changamoto za pale na za hapa na pale, na zote hizi tunatakiwa tujiandae kama zitatokezea na tuwe well prepared kama hizi changamoto zinaweza kutokezea na tuweze kuzisolve. Kwa hiyo tunashukuru kuanzia siku ya kwanza tulienda na idadi hiyo ya wagonjwa, na siku ya pili pia tulifanya watoto 6 na hakukuwa na tatizo lolote kiupande wetu wa anesthesia kiukweli. Na age za watoto wetu ndo zina range humo humo kuanzia watoto wa miezi, mwaka, miaka 2 mpaka miaka 3 mpaka miaka 6. Jana tulifanya mtoto mpaka miaka 6 ambaye tayari ana huo mdomo wazi. Na kwa siku hii ya tatu ambayo ni leo hii ninazungumza, tumefanya watoto 5 wote ambao wapo kwenye listi, lakini tumefanikiwa kuwafanyia operation watoto 3 ambao ndio tumefanikiwa vizuri, na hawa watoto wawili kumetokezea na changamoto ambazo tunahitaji vifaa zaidi ambavyo tuna plan kwa kesho, huenda tukavipata vifaa hivyo ambavyo tunaweza tukawasaidia watoto hawa. Kwa hiyo tunashukuru zoezi kwa siku ya leo limeenda zoezi vizuri, na watoto wamefanyiwa operation vizuri na wameamka vizuri na wazee wao wamefurahi. Kwa kweli tunashukuru ili zoezi linaendelea vizuri mpaka wakati huu.
Lakini kwa upande wa pili, SQF TV ilitaka kuweza kufahamu juu ya ushirikiano ulivyo kati ya madaktari hawa wa usingizi na wale ambao wanahusika katika upande wa mambo mengine, hasa katika chumba cha upasuaji. Ushirikiano upo?
Kwa kweli mimi naongelea kwa upande wa mashirikiano kwa ujumla. Tangu tulipoanza kazi hii kutoka siku ya juzi ambayo ni Jumatatu mpaka leo Jumatano ambayo ni siku tatu, kwa kweli mashirikiano tuliyoyapata kwa kweli ni wonderful kabisa, inashangaza, haijawahi kutokea. Kwa kweli tumefurahi, tunaishi kama ndugu au kama watoto na watoto na wazee wao. Kwa kweli tunakwenda vizuri na mashirikiano yako vizuri. Sisi tunashirikiana madaktari wote pande zote mbili, tangu kuanzia madaktari wa usingizi na masajoni wanaofanya upasuaji na manesi ambao ni watu wanaotoa huduma theater, pamoja na madaktari waliokuwa wodini, pamoja na watoto wenyewe na wazazi wao. Kwa kweli mashirikiano ni mazuri, tunashukuru.
Hii ni SQF TV ina ripoti moja kwa moja kutoka hospitali ya rufaa iliyopo Unguja visiwani Zanzibar. Endelea kuwa nasi, endelea kupata updates kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika zoezi hili La upasuaji wa mdomo sungura kwa watoto na watu wazima linalofanyika katika hospitali hii. Mimi ni Boniface Allen, endelea kuwa nasi ili kuweza kupata taarifa kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe kwa kuandika SQF TV kule YouTube, na unatupata kwa uzuri pia kule Instagram kwa kuandika Same Qualities Foundation.